Samahani sana, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi la Mheshimiwa Frank George Mwakajoka, mbunge wa Tunduma.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Frank George Mwakajoka, mbunge wa jimbo la Tunduma lililoko wilaya ya Momba, naomba swali lake namba 51 lipatiwe majibu.
Sasa Mheshimiwa Silinde, we Tunduma si ulishaondoka? Eh? Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Frank George Mwakajoka, mbunge wa Tunduma, lenye sehemu A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kuwa kituo cha polisi Tunduma ni kidogo na hakina nyumba za kutosha. Wilaya ya Momba inahitaji nyumba 150 ili kukidhi mahitaji ya makazi ya askari. Kama ilivyo kwa maeneo mengi hapa nchini, changamoto kubwa ya ujenzi wa vituo vya polisi na nyumba za askari ni uhaba wa fedha. Aidha, kwa kituo cha polisi Tunduma, changamoto nyingine ni eneo la kufanya upanuzi wa kituo kilichopo sasa, kwani kituo hicho kipo mpakani kando ya mabarabara ya Sumbawanga. Mheshimiwa Spika, ni dhamira ya serikali kuhakikisha kuwa jeshi la polisi linaboreshewa makazi na kuwa na ofisi ili kuwezesha utoaji wa huduma kwa wananchi kwa mzuri. Jeshi la polisi nchini kwa utaratibu wa mikopo nafuu kutoka taasisi za kifedha za ndani na nje ya nchi lina mpango wa kujenga nyumba na ofisi za polisi maeneo mbalimbali nchini. Kwa hivi sasa serikali inakamilisha taratibu za kupata mkopo kutoka benki ya Exim ya China ili kujenga nyumba 4136 za makazi ya askari katika mikoa 17 hapa nchini.
Mheshimiwa Silinde, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri amekiri kwamba kuna changamoto katika ujenzi wa nyumba za polisi pamoja na vituo. Sasa swali langu ni je, kwenye polisi kuna kitengo cha usalama barabarani, yani traffic, ambacho kimekuwa kikikusanya fedha nyingi, almost kwenye budget huwa tunatenga ni zaidi ya bilioni 10 kwa mwaka. Je, ni kwa nini sasa serikali isiamue kuruhusu polisi kutumia fedha zinazotokana na polisi wa barabarani kwa ajili ya kuondoa kero ya ujenzi wa nyumba za polisi pamoja na vituo vya polisi katika wilaya zote nchini? Na swala la pili, katika majibu ya Mheshimiwa Waziri amesema serikali inatarajia kukopa kutoka benki ya Exim China. Je, haijatueleza ni kiwango gani mnatarajia kukopa na namna ambavyo mtalipa, kwa sababu swala la polisi sio miradi ya maendeleo. Asante sana Mheshimiwa.
Majibu ya maswali hayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Masauni.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu suala la nyongeza la Mheshimiwa Silinde, masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Ni kweli kuna fedha ambazo zinakusanywa kupitia faini ambazo zinakusanywa na traffic, lakini fedha hizi hazirudi polisi, zinakwenda hazina. Kwa hiyo wazo lake Mheshimiwa mbunge nadhani si wazo baya, labda naweza tukalitafakari kwa pamoja kwa baadaye tuone jinsi gani ya kufanya. Lakini hata hivyo polisi ina mikakati mizuri tu ya kuweza kujenga nyumba za ziada kwa ajili ya kutatua changamoto hizo. Nimezungumza mradi wa ujenzi wa nyumba 4136, hii ikiwa ni awamu ya kwanza, lakini kuna mradi ambao utaweza kuhakikisha kwamba tunahitaji nyumba 2000, nyumba 3500 kwa mwaka, kwa maana nyumba 35,000 hadi kufikia mwaka 2025. Pia ni mikakati ya muda mrefu. Lakini kuhusiana na swala lake la pili ambapo ameuliza hii mkopo wa Exim Bank ya China. Mkopo huu unakadiriwa kufikia shilingi bilioni 500, ambao ni mkopo kutoka serikali ya Exim China, ambao vile vile utalipwa na serikali kulingana na mkataba ambao memorandum of understanding imeshasainiwa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mkopo huu taratibu zitakapokamilika, mkopo huu utakapokuwa tayari, ujenzi huu utaanza mara moja na changamoto ya nyumba inaweza kufungua kwa kiasi kubwa sana.
Ni kuona Mheshimiwa Khatibu na Mheshimiwa Ndassa. Tuanze Mheshimiwa Khatibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri, nimefarijika na mpango wa serikali ambao umeutaja hapo. Mheshimiwa Spika, mwaka 2012
Mheshimiwa Ndassa hapana, ni Khatibu peke yake.
Mwaka 2012 katika bunge hili niliuliza suala kama hili linalohusiana na askari wa jimbo la Konde kuendelea kukaa kwenye magofu yaliyoachwa na mkoloni. Nataka Mheshimiwa Waziri unijibu, katika mpango huo unaokuja jimbo la Konde kujengewa askari nyumba za hizo umo au haumo? Kama haumo, kwa nini?
Mheshimiwa Masauni, majibu ya swali hilo.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Khatibu wa Konde kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, programu hizi za ujenzi wa nyumba za askari zinapofanyika zinaangalia maeneo yote ya Muungano. Kwa mfano, mtakumbuka kwamba tulikuwa tuna mradi ambao haujakamilika hata hivyo wa ujenzi wa nyumba kupitia NSSF. Kulikuwa kuna nyumba ambazo zilijengwa pia Zanzibar ikiwemo Pemba. Na katika mradi ambao unatarajiwa kujenga nyumba 4136, kati ya nyumba hizo nyumba 150 zitajengwa Pemba. Kwa hiyo mimi nataka ni mtoe wasiwasi tu Mheshimiwa Khatibu kwamba labda baadaye tuonane tuone Konde ni ngapi, lakini kati ya nyumba hizo ni nyumba 150 zitajengwa Pemba. Lakini pia hata huu mradi ambao nimezungumza wa muda mrefu wa nyumba 3500 kila mwaka kupitia mpaka 2025 pia utazingatia mahitaji ya sehemu zote. Huu mradi wa nyumba 4136 utaanza mikoa 17 kwanza, baadaye tutamalizia mikoa mingine.